Niffer, I think niliona a few weeks ago, baada alivyoanza tena kumpost post mume wake, akamwambia, "Oh, tuliacha kupostiana ili sijui ili sababu alikuwa na matatizo sijui." Muongo, muongo, muongo mpaka muongo tena. Niffer alimkimbia, alimwacha yule mume wake, alimwacha Niffer akafall in love na Pastor Tony. Mahaba ndi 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 mahaba kama yote na Pastor Tony, na amtaki tena mume wake yule, ila mume wake bado yuko ndani nyumbani kwa Niffer. Sasa kilichotokea nini? Mume wake stress zile, aka sasa ana chat na watu ile kwamba apate, yani mtu close friend anaongea nao, sasa ndo anaongea hizo chat zote. Mimi nishaposti kwenye app, nyie mpo tu kwenye app yangu. Mume wake yule sasa ana chat nazo chat zote, so mume wake sasa ana chat sasa na mtu anamwambia kwamba Niffer kabadilika na huyu Pastor Tony, nimeongea mpaka nimechoka, especially dini, sisi ni Waislamu, tuna ndoa ya Kiislamu, sasa hivi yuko huko bize kanisani, sijui nini nini eh? Yule OG akasema mpaka siku moja usiku saa 8 usiku anatoka usiku kila siku masaa 8 usiku. Siku moja nikamfata nyuma usiku, akaenda mpaka yani akachukua mpaka video aliyomfata Niffer hiyo usiku, clip, picha alivyomfata Niffer. Niffer ameenda huo usiku hiyo sehemu mpaka akakutana na Pastor Tony, akaingia kwenye gari ya Pastor Tony. Wanajua wenyewe kwa anafanya kwenye gari ya Pastor Tony. Mume wake sasa ndo anamwambia, akatuma na picha alompiga Niffer, mimi nikapost kwenye hapo wakati anaingia kwenye gari ya Pastor Tony usiku saa 8. Mume wake anasema, anaandika sasa. Mume wake sasa anaulizwa, sasa kunafanya hata mapenzi? Hey, mume wake akasema, mwenzangu, sijui mara mwisho lini hata kanipa unyumba huyu mwanamke. Unaona, mi nilivyoandika ile sasa ile story nikaposti yale machati ya OG ni nini anavyolalamika kuhusu Niffer na Pastor Tony. Niffer akamtimua na kumtimua kwake yule kaka. Hapo ndo saa hizo ndo yuko busy na Pastor Tony, nakwambia mahaba ndo ndindindi, haelewi kitu Niffer. Jamani, asanteni roses, nimetumia rose 50 na kitu hapa sasa hivi. Thank you Kelby, thank you Gabriel, thank you Kelby. Oh my God, Kebi, thank you Kebi, thank you Mr. Gabriel. Oh my God, thank you Kebi. Kanitumia roses karibia 70 sijui. Thank you. Oh my God. Huyu kanitumia lightning. Hizi lightning ni shingapi? Alafu hizi heart puff hamjaniambia ni shingapi? Hizi lightning. So basi Niffer ndo yuko na maaba na Pastor Tony, ndo mambo huku yamekuwa heavy heavy na Pastor Tony. Sasa kilichotokea Niffer kurudi kwa mume wake nini? Hapa sasa hivi mnamuona yuko busy na mume wake tena mara ya pili. Unajua nini kimetokea? Kaachwa na Pastor Tony. Pastor Tony kaona Niffer zile sifa sifa anamharibia title yake, ndo kumpiga chini Niffer. Na Pastor Tony alivyompiga chini Niffer, Niffer akataka kujipeleka kwa Mwamposa. Akaanza kwenda kwa Mwamposa. Yule mke wa Mwamposa si mtoto mdogo naye. Akastuka. Akastuka. Kustuka ndo Niffer kule kwa Mwamposa kukaa hakuna. Huku kapigwa chini na Pastor Tony, huku huyu hamtaki, ndo Niffer kurudi kwa mume wake, ndugu zangu. Ndo Niffer kurudi kwa OG. Na OG vile ana matatizo, hana mbele wala nyuma. OG hizo chati anaulizwa kabisa, ndio kwa nini usiondoke kwenye chat. OG anasema sina pa kwenda sasa hivi, biashara imeenda vibaya, I don't know what to do, najipanga ndo niondoke kwa Niffer.